Nafanya hivyo madam.
Toka!
Hapa ingia yote. Hata mimi mwenyewe siingii wewe. Fanya haraka, changamsha, changamsha. Fanya haraka. Twende. Changanya malika.
Toka!
Takutia kirungu cha mgongo wewe. Toka nje. Potea. Toka. Toka madu. Toka kabisa tena usihuri hapa. Huzi kabisa wewe. Madam akisha sema hahitaji watu wafupi katika nyumba yake, toka. Mnakaa mnambanabana mtoto wa watu anenepi kwa sababu gani? Yaani madam akishazungumza toka, hujua ni kutoka. Yaani hapa hata baba mwenye nyumba akijichanganya anatolewa ndani ya hii nyumba. Madam kashaamua bwana, anataka kuishi mwenyewe ndani kama jini. Sio mnambanabana tu. Mnakaa mnambanabana kama wafiwa mko matanga bwana. Mama hana shughuli mbovu huyu. Huyu mndee hana shughuli mbovu. Yaani tangu aje hapa anatimua timua tu. Yaani hapa tujipange, ukifanya maziara hata mwenyewe kibahua hiki kinaota nyasi.
Jaki, sasa kwa nini umechukua maamuzi hayo? Lakini Jaki, katika kitu ambacho umeniuzi hiki na kimeniuma sana, ana makosa gani mtoto wangu Jaki? Lakini mpaka uamue kumfukuza? Mimi nilijua wewe na mama yake ndio mnachukiana, sasa mpaka kwa mtoto.
Mume wangu, kiufupi mimi nimechoka kabisa kuishi na Frida House. Yaani mtoto hanisikilizi, hafanyi majukumu ya hapa, sijui kitu gani fanya hivi. Yaani amekuwa kama mke mwenzangu kweli. Sasa naishije na mtoto kama mke mwenzangu humu ndani? Ah, mimi kiukweli amenishinda kabisa na ndio maana nimechukua jukumu la kumfukuza kabisa huko nje.
Jaki, Jaki, mtoto wangu awe kama mke mwenzako kivipi? Okay, umeshakuwa amekukera, amekuuzi. Ilipaswa unisubiri, mimi ndo baba yake. Unishtakie jambo lolote la humu ndani. Unachukua mamlaka ya kumfukuza kweli?
Mume wangu, kwa hali nilokuwa nayo sio ya mimi ya kunifanya mimi ni deki, sio ya kunifanya mimi ndo niandae chakula ya kaya yale. Dokta alisema nahitaji uangalizi sana sasa hivi jamani. Kwanza tumbo langu linaniuma. Yaani kila nikupandisha hasira tumbo langu linaniuma. Unataka unielewe, mimi sijafanya hivyo kwa kupenda. Yule mtoto ana mauzi sana.
Ai, mtoto wangu ataenda wapi?
Frida ni mtu mzima mume wangu. Ashakuwa yule binti. Mwache aende akatafute maisha huko, ajue maisha yapo vipi. Sasa unataka ufuge jitu zima ambalo limekuwa lina mafuska ya kila aina, la nini sasa humu ndani? Anatubana kwanza. Mimi naona tu anatubana, mwache tu aende. Basi babe, mimi sioni kama wewe kuna haja yoyote ya kukasirika. Hayo mambo mengine yashapita, tuyaache tu yaishe kama yalivyoenda. Frida ni mtu mzima. Kwanza ana mabwana mazee kushinda hata wewe. Kwa hiyo achana naye.
Hili jambo limeniuma sana. Sana. Yaani kitendo ulichokifanya kimeniumiza.
Unajua nakupenda sana. Alafu hutakiwi kunifokea fokea kwa sababu sitakiwi kuwa na mawazo. Mimba yangu huenda ikaharibika. Acha basi mume wangu. Lala. Sasa hivi unatakiwa upumzishe kichwa na sio kumfikiria mtu mzima mwenye kila aina ya vituko kama yule. Atapata sehemu ya kuishi, atafurahi huko na maisha mengine, sisi tuendelee tu.
Jaki kule bwana.
Oe Kolo. Oe Chula. Oe Nyungu. Oe. Oe amka. Oe acha wenge. Jaki yuko wapi?
Jaki jamani, Jaki mimi nitampata wapi? Jaki kashakufa katika meli na Titanic huko. Jaki nampata wapi jamani mimi?
Nauliza tena kwa mara nyingine, Jaki nampata wapi?
Ongoza, amka ongoza.
Naongoza, naongoza, naongoza baba.
Huko. Oh, Jaki. Ulijua utanikimbia, si ndio? Ulijua utanikimbia Jaki? Hivi Jaki unanichukuliaje? Jaki unanichukuliaje na kuuliza? Hivi ulijua katika nchi hii utakimbia wapi? Mimi sikufahamu ulipo. Eh? Oa. Wewe mzee, sikia nikwambie kitu kimoja. Unijui sikujui, sawa? Tumeonana hapa hapa. Umemwona mwanamke huyu? Umemwona mwanamke? Mzee, mimi nilikuwa natoka usiku, mimi nakwenda Keko kukaba na wanangu kwa ajili ya mwanamke kule na familia yake. Mimi nimekaba kinoma, nimeshachinja chinja sana watu Mimbagala kwa ajili ya mwanamke kuja kusoma, sawa? Huyu mimi nalisha yeye na familia yake. Alafu leo kishando anachukua mikoro, anachukua baridi, anachukua barafu, si ndio? Kumbe nahudumia chura ambaye chura mwenyewe chura tope tu. Sasa sikia nikwambia kitu father. Mimi sitaki leo no discussion, sitaki discussion na mtu yoyote. Sitaki kutoa utumbo wa mtu siku ya leo. Nahitaji nichukue chura yangu nisipende ho, nisipende ho. Wewe unajua sasa na nini huyu? Huyu mwanamke hapo alipo na mimba yangu mimi.
Ana mimba mbili mbili.
Oh, mimi sitaki discussion na mtu. Nimekuja kuchukua chura yangu niondoke.
Mpe mimba yake.
Oh, nyie. Nyie. Tunaondoka. Ondoke. Ila wewe usiniletee tiketi.
Utakufa wewe.
Usinichukulie baridi, usinichukulie barafu. Usinichukulie baridi, usinichukulie barafu. Sawa? Mimi nimepagawa, utabembelezwa mguu wako sasa hivi. Maboya nyie. Tena wewe. Ondoke. Ondoke. Unachukua mimi barafu. Wewe kama mimi nakutafuta wewe kila siku kutoka nyumbani.
Hapa patatua kwa sababu ya chura tu. Chura tu natua, ungepata ng'ombe. Oh, baba umejichanganya. Wape watu chura wao, chura wao, unachukua chura watu, unapagapaga machura tu. Mtu anakuja getini pale kanikosa bila sibe, nusu mkate ulimi ule. Ananoa mapanga kule. Mungu mkubwa, babaka nikosa kichwa yule. Afadhali kwanza mwanamke hata alivyoondoka afadhali.